Baada ya Harmonize kutangaza wimbo mpya aliyomshirikisha Ibra ama Chinga, na inaonekana ni ngoma ambayo inaonekana kufuatiliwa na wengi sana kupitia upande wa YouTube, na tunaona ngoma hii imeweza kufanya vizuri, na kama unavyojua kabisa kwamba Harmonize bana na mdogo wake Chinga au so ama Ibra wameshirikiana katika hichi kibao kipya. Sasa Diamond Platnumz ameingia katika headline nyingine. Kuna ngoma mpya inaenda kwa jina la Sasampa. Sasampa bwana town, tunafahamu kabisa Sasampa ni pesa. Ambapo ni neno ambalo naweza kusema kwamba ni tafsida mpya au naweza kusema kwamba lahaja mpya. Kwa wale wataalamu wa Kiswahili ni lahaja ama nahau fulani hivi ambayo inamaanisha pesa. Anasema inabidi upate sasampa, tafuta sasampa. Kwa hiyo sasampa bana inaonekana kuonekana katika ngoma hii mpya ya Diamond ambapo anasema tia hela. Sasampa inaonekana kama imeingia katika chorus. Katika hii ngoma Diamond ameirelease usiku huu. Ameirelease usiku huu muda mmoja. Amerelease muda mmoja na wakati Harmonize akiwa anatoa ngoma pamoja na Ibra. Kwa wakati Harmonize anatoa ngoma mpya na Ibra, Diamond ameonekana kutoa ngoma mpya ina kwa jina la Sasampa, huku akishirikiana na wasanii mbalimbali. Mfano kuna Focalist, kuna Uncle MC, kuna Silas Africa, alafu kuna Xdopi. Kwa hiyo hawa ni wasanii kama kuna 1, 2, 3, 4. Focalist, Uncle, Silas na Xdopi. Sasa hawa ni wasanii wanne, yani nyimbo ina wasanii watano. Ina wasanii watano. Na nimepata habari hii kupitia kumlazi. Nimepata habari hii kupitia upande wa Audiomack, kupitia upande wa Audiomack, na tayari ngoma hii bana imeshatoka, au sio bana, imeshatoka na tayari Diamond ameamua sasa kuitoa, au sio bana, ameamua kuitoa na ngoma hii bana ni ngoma mpya kabisa, au sio bana, ni ngoma mpya na inaonekana Diamond amewashirikisha hawa jamaa. Sasa inaonekana sasa ni vita sasa kimuziki baina ya Harmonize na Diamond, kwa sababu Diamond inaonekana ametoa nyimbo tu baada ya Harmonize kutoa ngoma na Ibra, ngoma inaenda kwa jina la Sasampa. Sasa katika hii ngoma mpya ya Diamond nataka nielezee kidogo, ni aina ya muziki ule ule ambao kama alifanya Harmonize Kidedea ni au Mario katika ngoma ya Dunia. Tunaona pia ni Afro Rave Sound ambayo ameitengeneza vizuri sana Ace Kizi. Sasa tunaona ameshirikiana na wasanii kadha wa kadha kama nilivyokutajia hapo, na pia Diamond Platnumz ni kama anataka kuja kuzima upepo sasa, upepo wa Harmonize, au sio bana, upepo wa Harmonize, kwa sababu Harmonize anaonekana kuwa moto sana, kila anachokifanya kimekuwa ni on point, yani ni pinpoint, yani kama mchezaji anatoa pasi za pinpoint inaonekana zinawafikia wale walengwa. Kwa manake kwanza kabisa Ibra alitumika kumchafua Harmonize. Inasemekana kwamba Ibra alitumwa na Diamond na timu yake kuzungumzia mabaya ya Harmonize, watu wamchukie. Unaona? Na wakishamchukia maana yake watu wasimzingatie tena. Sasa kilichotokea ni kwamba Harmonize hakumjibu Ibra direct kwamba kwa jinsi alichokifanya inaonekana kabisa kwamba Diamond ni kama hajaelewa alichokuwa anakifikiria Ibra, yani Harmonize. Kwa hiyo tunaona wameshirikiana sasa kutoa ngoma mpya, na hii inaonekana kabisa kwamba Diamond ameonekana sasa kutafuta ni jinsi gani ambavyo anaweza kumshusha sasa Tembo, au sio bana, kwa sababu tunaona kama kwenye ile kiki ya Ibra kuzunguka kwenye media, akaenda Rick Media, akaenda East Africa Radio, akaenda Wasafi, akaenda media kibao. Lakini sasa baada ya Harmonize kutangaza project mpya na Chinga, na leo nazungumza usiku huu na rekodi hii habari ni kwamba wametoa ngoma mpya. Sasa kwenye kutoa ngoma mpya inaonekana upande wa pili hawajajiandaa. Inaonekana sasa plani ni nini? Plani ni kuhakikisha kwamba huu upepo hauwapiti hivi hivi. Sasa kuna mtangazaji mmoja machachari sana Elmando ameweza kulizungumzia hili jambo na amesema kwamba haijulikani kwa nini Diamond amefanya hivyo, lakini kwa yeye anavyoonekana kabisa kwamba Diamond ni kama Anataka kumaliza kabisa kwamba amalize upepo wa Harmonize. Akasema ngoma mpya Diamond au ipo hivi, Diamond hajawahi kuvujisha wimbo kwa bahati mbaya. Hii clip nimeisikia leo afu kaimba sasampa. Ni neno la juzi tu. Tunafahamu ni neno ambalo limetumiwa na Uncle T, limetumiwa na wasanii mbalimbali. Ni neno tu la juzi tu. Inawezekana hii ngoma mpya Diamond ijayo. Kama kweli yenyewe umeonaje hii na bamba? Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maneno ya Elmando. Akasema in short Tanzania tusiwe tunaongea kinafiki. Huyu jamaa vitu anavimbaga vielekagi. Wanajibu kumtumia Monde kutupoteza kwenye lengo, manake ametumika kwa ajili kuwapoteza watu kwenye lengo lao wanalofahamu wao. Wanasema huyu jamaa labda Mungu amchukue ndio kiti kinaweza kukaliwa, atawasumbua sana wasanii wenzake. Ni tungo zinazotungwa na mtu asiye na njaa, yaani anafanya anachotaka, utamwambia nini? Saluti kwa Diamond. Ngoma ilikuwa Spotify asubuhi, hamna wimbo hapa, mbona iko kwenye akaunti yake ya Spotify toka jana usiku? Manake ilieleweka katika upande wa Spotify, lakini sasa imeangalia katika upande wa YouTube wa Audiomack, nimejaribu kuisearch nimeona tu, lakini kwenye upande mwingine nimeona kama kwenye akaunti ya Audiomack bado hajairelease official. Simba hawezi imba ujinga hivi, tushazoea sana hii sound, haitishi tena. Hii clip ya muda imevishwa sauti tu na ngoma, ukiona kavujisha ujue hujaiona ni kubwa au kali kaamua kuitupa tu. Ngoma kali ila clip za muda sana. Kwa hiyo maana yake clip ni za muda mrefu, muonekano ulikuwa muda mrefu. Sauti ya wimbo haimba na matendo wala movement za lips wala hata dancing style. Hii ni tofauti ninachokisikia. Kwa hiyo maana yake hizi style ambazo anaonyesha Diamond ni tofauti na wimbo husika. Wasauzi bora walishtuka mapema, walishtuka mapema ni mwendo wa 3 step tu. Wabongo hawawezi kukopi. Mwendo wa 3 step. Wimbo wa Maponga ndio mtavibe na kina Koti. Wanaosema ameimba utumbo haya na wazumu tu, hajaipatia kama Mario, achie wimbo mwingine huu apige chini. Maana yake ni kwamba kitendo cha kutoa ngoma hii inaonekana kabisa kwamba amepotea njia. Amepotea njia. Zinakaaga kijinga, ila baada ya wiki kila redio kila mtaa huu jina anataka tutoke kwenye reli tarehe 29. Hii hatusamei. Kwa hiyo wanataka wanao tucheze hivyo, marejeo tucheze hii nyimbo, acheze yeye na kina Uncle T huko. Huyu mzee na anaimba vitu ambavyo hata kufanya challenge rahisi. Ma TikToker na mabosi wanafanya. Mwingine akasema hakuna mziki hapo. Hii ngoma balaa itakuwa noma kuliko unavyofikiri. Nyimbo gani hizi? Na kuweka emoji ya kucheka. Kwa hiyo tunaona Diamond ni kama amempandishia Harmonize ngoma. Amempandishia ngoma na hii inasikika, inasemekana kama imeshika kwenye upande wa Spotify. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.